Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti hapa picha zake mbili tatu kwenye akaunti yake, ambapo leo bwana ni Zuchu yuko Dodoma ambako amekwenda kwa ajili ya show yake. So hapa watu kiukweli wanamsifia jinsi ambavyo Zuchu amependeza, jinsi ambavyo Zuchu kawaka na nini, muonekano safi. Watu wanasema kwamba kupitia hizi picha manake ndo wamejua kwamba kwa nini Diamond Platnumz hapindui kwa Zuchu. Kwa nini Diamond Platnumz hapindui kwa Zuchu. Zuchu bwana ni natural beauty, mzuri kweli kweli. Hana mambo mengi, lakini ukimuona tu unaona kabisa kwamba ni kadada ambako kanavutia sana. Huyu hapa anasema kwamba Zuchu keeps on going my queen, destined child, let no man upon, anasema kwamba let no man born of human destroyed your happiness. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba wenye hela wanakula vizuri. Huyu akaja akasema kwamba pretty girl. Huyu akaja akasema pia kwamba da Zu, mimi nakupenda sana kwa sababu kwamba your level is big. Huyu akaja akasema pia kwamba miss you, kwa sababu kwamba Zuchu naomba nikuuzie cases kali za iPhone. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba my only queen. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu chu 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 we zombie bossy. Huyu akaja akasema pia kwamba queen herself. May God protect you with the close enemies. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Zuchu, kwa sababu kwamba what is this Zuchu. Akasema kwamba style, kwa sababu kwamba mrembo, kwa sababu kwamba Zuchu chu wizo. Akasema pia kwamba uchawi upo jamani. Uchawi upo. Ana maana gani huyu? Ndio wale ambao wanahisi kwamba Diamond karogwa. Akasema pia kwamba magoti mazuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba the IT girl. Akasema kwamba kuna kazi ipo, kuna kazi ipo inakuja. Yakaja akasema kwamba last slide. Kwa sababu kwamba kwa nini huolewi sasa? Yakaja akasema kwa sababu muda wake alioandikiwa na Mungu haujafika. Kuolewa pia ni riziki, na riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Hakuna anaye kwamba hakuna anaye jiruzuku mwenyewe. Umenielewa? Manake huyu hapa anasema kwamba kuna shabiki amehoji kwa nini Zuchu haolewi sasa? Kama kweli ni mzuri na nini, kwa nini haolewi? Lakini huyu hapa anasema kuolewa pia ni riziki. Kama wakati wake haujafika basi hawezi kuforce mambo. Riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba the queen herself. Akasema kwamba hiyo hairstyle huwa haiufichi uzuri wako kabisa. Akaja akasema chombo ya Modi, kwa sababu kwamba wadada mnaokaa kama Zuchu kanyoa, kwamba wadada mnaokaa kama Zuchu kanyoa mna pepo yenu, huwa mnapendeza bla. So manake huyu hapa anasema wadada wanaonyoa wanapendeza. Huyu akasema kwamba hilo ukiwa umelewa Zuchu ni bonge la pisi. Da, Watanzania eti hilo ukiwa umelewa Zuchu ni bonge la pisi. Hilo ukiwa hujalewa Zuchu ni Yakaja akasema kwamba anasema kwamba pisi ya kaka mimi nakupenda mwaya. Yakaja sasa pia kwamba bi mzuri katika albamu, usisahau wimbo wa sisi watu wa pwani tulivyo ving'ang'a wa mapenzi. Usisahau please kuweka hata kineno, maana huyu bwana nimemganda mpaka basi, na kama utakosa kimstari na kama utakosa kimstari kwamba na kama utakosa kimstari mstari mimi ninao tayari. So huyu hapa anasema kwamba yuko na bwana ambaye kamganda kweli kweli, yeye ni mtu wa pwani, penda kweli kweli, na akipenda anapenda haswa. So ndio hivyo. Haya bwana, anaomba mstari wake kwa Zuchu kwenye albamu ya Zuchu, kwa sababu kwamba Zuchu chu chu, kwa sababu kwamba demu wa bro. Yakaja akasema Zuhura, kwa sababu kwamba Zuhura, ya sababu kwamba star girl, ya sababu pia kwamba queen mwenyewe, kwa sababu kwamba wanyoshe mama, kwa sababu kwamba Zuchu wewe such a beauty girl, where is the album? Yasa pia kwamba mashallah. Yakaja pia kwamba ka ila toba. Yasa kwamba Zuchu, kwa sababu kwamba Zuhura, au kwamba ungeziacha tu huko huko, kwa sababu kwamba my love for Zuchu is beyond even my wife knows that. So huyu hapa anasema kwamba upendo wake kwa Zuchu ni wa kiwango ambacho sio cha kawaida, na anadai kwamba hata mke wake Analijua hilo. Mwingine pia akaja akasema msanii wangu boss. Akaja akasema kwamba boss baby. Akaja akasema kwamba pretty Diamond, pretty Zuchu and Diamond Platnumz. Akaja akasema kwamba Zuchu ni mmoja tu. Akaja akasema kwamba you are beauty baby. Akaja akasema we upo. Akaja akasema ukija bila gadi nitagawa wastani kwa idadi. Kwa sababu kwamba Zuchu akaweka emoji ya love. Yakaja sasa pia kwamba you are truly a blessing indeed. Yakaja akasema kwamba cute Zuchu, kwa sababu kwamba African Queen Simba Jike Zuchu, kwa sababu kwamba Allah kuzidishia kila la heri, kwa sababu kwamba si jingo, kwa sababu kwamba my Zuchu Queen of Bongo Flava, msaidie wangu albamu yetu lini bwana, mbona manyanyaso yameanza? Kwa sababu kwamba chu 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 wangu my favorite artist Zuchu wangu, nakupenda sana Zuchu. Ukinyoa unapendeza sana Zuchu. Yakaja sasa pia kwamba let's go sister, kwa sababu kwamba umependeza sana mama yangu, kwa sababu kwamba sio poa kabisa, kwa sababu kwamba the girls are love. Yakaja sasa pia kwamba mai wangu mimi, kwa sababu kwamba upo vizuri sana Zuchu, kwa sababu kwamba unyamwezi ni mwingi, kwa sababu kwamba Zuchu the angel of Tanzania, natural is beauty. Yakaja sasa pia kwamba wow, you are looking good, kwa sababu kwamba big Zuchu, kwa sababu kwamba she is a beautiful with a short hair. Yakaja akasema Zuchu anapenda hii nyimbo sana, idududu idududu. Kwa sababu kwamba perfect fits, perfect star. Yakaja sasa kwamba Zuchu nakuombea kwa Mungu uweze kufanya kwamba Zuchu nakuombea kwa Mungu uweze kufanya muziki urudi kufika kimataifa mpaka duniani. Mungu akulinde Zuchu. Yakaja sasa pia kwamba found this oh this okay. Yakaja sasa pia kwamba ila wewe Zuhura bwana, wewe Mungu tu akupe maisha marefu. Mwingine pia akaja akasema wajina, kwa sababu kwamba kama katoto kama mwaka 2000 kumbe kazee. Yakaja akasema kwamba wewe dada lini utajiposti tuone, akamtagi hapa mtu wake. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema hapa ndipo nimejua kwa nini Simba hapindui kwako. Haya bwana.
Hearts running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.